Sijui mambo ya kujipaka makeup. Hiyo kichwa huwa nakaa tu hivyo. Kuvaa yangu ni hiyo tu. Yeah. Sijui kujiweka maisha yenye sijiwezi. Nimezoea kukaa kienyeji tu hivi.
Yaani umezoea kuishi tu maisha yako ya venye unaweza.
Yeah. Nataka mtu mwenye anamjua Mungu, mwenye atanipenda kwa ukweli, mwenye atajua ndoa ni nini. Nataka mtu mwenye tutaishi, tusaidiane kimawazo, kimaisha, na iwe ndoa ya ukweli, sio ndoa ya kujaribu ikuwe ndoa. Yeah.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadeti maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Rose Shimaka.
Unaitwa Rose?
Shimaka.
Rose Shimaka. Shimaka inakaaje jina ya Mluya?
Ni ya Mluya kutoka Kakamega.
Wow, watu wa Ingo kutoka Kakamega. So Rose, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kitale.
Ehe, wewe ni msee wa Kitale. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kahawa Sukari.
Wewe unakaa Kahawa Sukari. Ehe, uko na miaka ngapi?
Niko 29 years.
Uko?
29 years.
Uko na 29 years. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto?
Yeah.
Mtoto kijana ama msichana?
Kijana.
Mtoto kijana. Uko naye hapa Nairobi ama ako ushago?
Ako ushago.
Ako nyumbani. Sasa fanya hivi Rose, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuwa na unaunganisha watu na kuna vile nimekuwa nikipata watu napata heartbreak, wengine wananidanganya. Sasa nikasema naona kuna wengine wanapata watu na wanaishi kupitia kwako. Sasa nikaamua leo nikuja hapa at least nipate mtu. Yeah.
Ehe, so uko single unataka mtu.
Yeah, niko single. Nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
From 2019.
Kutoka 2019?
Yeah.
Wow, 2019 mpaka 2024 karibu miaka 4 5 hivyo, hujaipata mtu hapo hapo Kahawa, hakuna mtu ashaiona tu unapita akafanya asks?
Watu hukuja lakini wengi ni waongo. Yeah.
Oh, watu wanakuja lakini wengi ni waongo.
Alafu naona ni kama wengine wanataka wale watu wenye, si unaona mimi ni kienyeji. Sijui mambo ya makeup, sijui mambo ya kujiweka, najiweka maisha yenye najiweza. So naonanga ni kama wanataka wale watu high class. So
Oh. Oh, ni wale wanataka maslay queens. Mtu anavaa wig.
Yeah, wanataka maslay queen na mimi nimezoea kukaa kienyeji tu hivi.
Yaani umezoea kuishi tu maisha yako ya venye unaweza.
Yeah, maisha yangu vile naweza, vile najiwezea. Yeah.
Ehe, by the way yenyewe hiyo nayo ni ukweli. Ehe, sasa fanya hivi Rose, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Ya mwisho ilikuwa kweli nilikuwa na mtu, tulikuwa tunapendana. Hata hivyo alikuwa pasta, lakini alikuwa pasta wa kukula, yani akiona kila mtu anampenda. Hadi tulifanya naye tukanunua shamba tukajenga tukafanya nini, lakini alikuja akapenda msichana mwingine kutoka huko Mombasa. Alikuwa anauza mtumba na ambapo mimi sikuwa nafanya chochote, nilikuwa namtegemea. Sasa akaona aniache mimi aende kwa yule mwenye labda watasaidiana maisha, na nikakubali na ikawa heartbreak kubwa kwangu. So nimekaa nikakaa, nikaona miaka inasonga songa, ni vizuri nikuwe na mtu mwenzangu mwenye tunaweza saidiana na yeye kimaisha. Yeah.
Wow, so unasema ulikuwa na pasta mula kondoo?
Yeah.
Ehe, anahubiri lakini akiona kazuri anaamua kumwambia nitembelee ile ofisi yangu.
Yeah.
Wow, alikuwa wapi?
Kule Kitale.
Wewe msee wa Kitale, wandu wa Kitale bwana. Eh, huyo nani sasa hii alioa msichana ama?
Bado tu ako kwa hiyo mahangaiko.
Oh, bado tu anaendelea kuhubiria kondoo akifanya ile kitu.
Analeta wanakaa miezi ngapi hivyo.
Sasa nikaona huyo ni kama hana msimamo, hana mwelekeo. Sasa mi nikaamua nikakuja Nairobi kujitafutia, lakini nimefika mahali nimesema at least nikipata mtu mwenye atanipenda jinsi nilivyo. Mimi napendanga kukaa tu hivi. Sijui mambo ya kujipaka makeup. Hiyo kichwa huwa nakaa tu hivyo. Kuvaa yangu ni hiyo tu. Yeah. Sijui kujiweka maisha yenye sijiwezi. Yeah.
So unasema wewe ni natural, yani haunanga hiyo mambo ya makeup nini, unataka ule mtu iko hivyo, si ndio?
Yeah.
Sasa fanya hivi Rose, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nataka mtu mwenye anamjua Mungu, mwenye atanipenda kwa ukweli, mwenye atajua ndoa ni nini, sio kujaribu, sio kuja kuangalia ati mimi by the way sina kitu, ninafanya kazi ya nyumba. So mtu asikuja ati labda anafikiria niko na pesa ama nini. Mi nataka mtu mwenye tutaishi, tusaidiane kimawazo, kimaisha, na iwe ndoa ya ukweli, sio ndoa ya kujaribu ikuwe ndoa. Yeah.
Ehe, unataka ile ndoa ya kujaribu ikuwe ndoa, unataka ile ndoa ya ukweli.
Yeah.
Ehe. Guys, maze, unasikia venye Rose anasema, kama uko hapo nje unataka ni connect na Rose, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Rose ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mi nimefurahia leo kufika hapa. Nimekuwa nikikusumbua sana kwa WhatsApp. Kama kuna mtu mwenye alikuwa anakusumbua kwa WhatsApp niunganishe, kwa YouTube niunganishe, ni mimi. Lakini nafurahia leo nimepata chance. Sio rahisi nipate chance ya kutoka. Lakini leo vile niliambiwa toka kidogo, nikasema leo lazima nifike Donholm. So nimefurahia na niko sure Mungu atasaidia nipate mwenye tunafanana na yeye. Yeah.
Wow, guys, maze mnasikia venye Rose anasema, Rose ako mature maze na ako serious, eh. Kulingana tu na venye anaongea, akipata mtu anamtunza vizuri, wataishi na waishi milele vizuri. So guys, kama uko hapo nje, nimepeana namba, unataka ni connect na Rose, changamka. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda.